Umeona hiyo nakutana nayo pia, nimekutana nao watu wengi tu wa namna hiyo. Sasa issue ni mna njozi ya kuwa pale, maana mnaweza mkaingia kwenye ndoa mkitarajia mtapata watoto msipate, mkatarajia mtafurahi msifurahi. Kuna watu mimi nimewahi kucancel wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 15. Na siku nilikuwa nimeenda kuzungumza kwenye radio, huyo mtu alikuwa anaenda kujiua. Aliponisikia redioni akanipigia simu akasema usiondoke kwenye kipindi nikutane na wewe. Ameenda sehemu zote wanazosali na hajapata suluhisho.
Mwanaume.
Mwanaume. Lakini mwanamke alitarajia kwamba wakioana mambo yatakuwa vile ambavyo yeye ametarajia, lakini hayakuwa. Umeona?
Expectation.
Matazamio na matarajio.
Ndio.
Umeona? Sasa hiyo ndio challenge ambayo tunakuwa nayo. Kwa hiyo wengi hawaingii kwa kile ambacho mnaita upendo, kwamba sasa nimeamua kuachana na uzoefu wangu, niungane na mtu mwingine tupeleke njozi fulani. Sasa hapo itakupa kile ninachozungumza kwamba wengi hawana njozi. Wengi wana mahitaji fulani. Ndio maana nasema usidanganywe na mtu kusema kwamba nakupenda. Wengi wanaegesha. Naweza nikasema mahusiano mengi ni maegesho. Mtu anaegesha yani kwamba nikishakuwa na huyu mtu labda tukifunga ndoa tutapata vitu, tutapewa hiki, tutapewa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wengi wameegesha.